Imetosha kwake yeye kuzungumza hapo. Lakini siku moja katika kupitapita, Abdullah ibn Zubair, Zubair ibn Awwam. Abdullah ibn Zubair ni mtoto wa Bibi Asma binti Abi Bakr. Bibi Asma ameolewa na Zubair ibn Awwam. Zubair ibn Awwam ni katika ashara mubashira bil janna, watu 10 waliobashiriwa pepo, na yeye ni mmoja. Na Abu Bakr as-Siddiq amemwozesha Zubair ibn Awwam Bibi Asma. Zubair ibn Awwam amempata mtoto anaitwa Abdullah ibn Zubair, Zubair ibn Awwam. Huyo Abdullah ibn Zubair lau angalikuwepo katika ulimwengu wa sasa angelikuwa na umri wa miaka 1441. Anakwenda sasa na miaka ya Kiislamu. Basi siku moja huyu Abdullah ibn Zubair alimfuata Abdullah ibn Jabir. Abdullah ibn Jabir al-Ansari alikuwa ni mdogo sana katika mkataba wa pili wa Hudaybiyah wa Mtume Muhammad, alihudhuria. Baba yake ni Jabir al-Ansari aliyekufa katika vita vya Badr. Akamwambia, mwanangu, ninakuachia, kumbuka, fa inna alayya dainun faqdi anni daini, mwanangu nilipie deni langu. Alafu kuna dada zako hawapa, hakuna wa kuwalea, basi nakuomba mwanangu, kaa nao dada zako hawa uwalee wewe sasa baada ya mimi. Kenda katika vita vya Badr, Jabir al-Ansari kafa huko, lakini mwanawe anaitwa Abdullah al-Ansari au Abdullah ibn Jabir al-Ansari. Abdullah ibn Zubair alimuuliza suala Abdullah ibn Jabir, ya Abdullah ibn Jabir, ma intaha ilaykum min sha'ni Luqman? Hapa Abdullah ibn Zubair alitaka kujua shakli yake, huyu Luqmani yukoje? Nataka kumjua Luqman alikuwa nani katika huu ulimwengu. Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Jabir akamjibu, kana Luqmanun qasiran, Luqman alikuwa ni mtu mfupi, aftasul anfu min nuba, alafu ana pua ya mlalo. Na Jamil aftasul anfia, au wote tunawaita kwamba ni watu kutoka Habashia. Ni mtu mfupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya kuwa na pua ya mlalo katika pua yake. Akatosheka Abdullah ibn Jabir kumjibu Abdullah ibn Zubair. Kauli zao maulama. Mwangalieni Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib huyo alikuwa ni tabiina mkubwa sana katika matabiina aliowaona masahaba. Alikataa kumwozesha binti yake katika ufalme na utawala wa Uthmania. Yote ni kwa sababu hataki binti yake mwenye elimu, mwenye adabu, nidhamu na ustaarabu akapoteza elimu yake katika jumba la kifalme. Alihofia tu. Basi Sa'id ibn al-Musayyib alipokuja kuulizwa siku moja kuhusiana na Luqman, akasema kana Luqmanu min Sudani Misra, Luqman alikuwa ni katika weusi wa Misri. Dha mashafir a'tahu Allahu al-hikma wa mana'ahu nubuwa. Luqman ni katika weusi kutoka Misri, Mwenyezi Mungu kampa hekima, kamnyima utume. Akatosheka naye Sa'id ibn al-Musayyib kuzungumza hapo. Ni mtu mweusi Luqman al-Hakim, na utume haukuja kwa watu weusi, na watu weusi wanachekwa ulimwengu wa sasa. Sasa natoka na zamani unaitwa ghurab, kunguru na maneno kadha wa kadha. Basi siku moja alikuja mtu kwa huyu huyu Sa'id ibn al-Musayyib, wa huwa yashtaki, anashtaki makosa yake. Amekuja Luqman anamwambia Sa'id ibn al-Musayyib, watu wananitusi ati mimi tu kwa sababu ni mweusi huko nje kote. Sa'id ibn al-Musayyib akamjibu, la tahzan min ajli annaka aswad fa innaka khairun min thalathati sudan, usihuzunike kwa sababu ati wewe ni mweusi, wewe ni bora katika watu watatu weusi. Akawataja watu watatu weusi hao. Wa kwanza Bilal ibn Rabah, mtu mweusi huyo. Wa pili Mahja Maula Umar ibn al-Khattab, mtu mweusi na katika Uislamu amefanya mambo makubwa. Alafu mwisho akamwambia Luqmanul Hakim, na Luqmanul Hakim pia ni mtu mweusi. Usihuzunike kwa sababu ya kwamba wewe unaitwa mweusi. Tunathibitishiwa kwamba Luqman alipewa hekima na si mtume kutokamana na hizi kauli za Abi Qatada. Siku moja anasema kumhusu Luqman, khayyara Allahu Luqman baina alhikmati wan-nubuwwa, Mwenyezi Mungu alimletea Luqmanul Hakim choose, chagua Luqman, unataka nini baina ya hekima na utume? Chagua kimoja baina ya viwili hivi. Luqmanul Hakim akaangalia pale achukue nini baina ya utume na hekima. Ukipewa utume automatically utakuwa ni mtu mwenye hikma, lakini ukipewa hekima hutopewa utume. Chagua kimoja katika viwili hivi. Luqmanul Hakim akaangalia cha kuchagua, fakhtara Luqmanul hikma ala nubuwa, Akasema mimi nitachukua hekima, nitaachana na utume. Unachukua hekima unaachana na utume Luqman? Yakaja masala mengi sana hapa kwa Luqman al-Hakim. Watu wakamuuliza, ya Luqman, kaifa ikhtarta alhikmata ala an-nubuwa waqad khayyaraka Allah waqad khayyaraka rabbuk? Vipi utachukua hekima utaacha utume wakati Mungu kashakupa choose ya kuchagua, hukuchagua utume? Kwa nini Luqmani mambo mawili haya umechagua hekima? Luqmani al-Hakimu akawajibu waliomuuliza swali lile, anasema innahu, hakika yake, lau arsala ilayya an-nubuwa, lau ningelipewa mimi utume, azmata, basi ningelitaka azma tu yoyote ile, ningelitaka azma kubwa, la rajautu fihi alfawza minhu, na ningelitaraji nifaulu sana katika utume wangu. La kuntu arju an aquma biha, nilikuwa sitamani kabisa kusimama katika utume. Walakinahu khayyarani, lakini Mungu amenichagulia mimi utume. Bora angenipa hekima tu, lakini amenichagulia mimi utume, nitafanyaje? Fakhiftu an ad'ufa bin nubuwa, nikahofia sana mimi kuwa dhaifu katika utume. Fakanat alhikmata ahabba alayya, ikawa hekima zinapendeza sana juu yangu, ndio maana nikachagua hekima. Na kweli siku alioletewa ule utume, katika usingizi wake usiku alipolala, akamjia Jibril alayhi salam Luqman. Yule Jibril alipokuja, farasha alayhi alhikma au fadharra alayhi alhikma, kamiminia hekima. Fa asbaha yantiqu biha, akaamka anazungumza hekima kama yeye hakuna. Basi kulikuwa kuna mchunga mbuzi mmoja mwenzake, akamshangaa Luqmani kabadilika kiasi hichi, mbona huyu mtu anazungumza maneno ghali? Yu'ta alhikmata man yasha'u wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Hekima anapewa mtu yoyote, hekima Mwenyezi Mungu anampa mtu amchaguae yeye. Walhikmatu an taf'alu shay'in alladhi yanbaghi ala alwajhi alladhi yanbaghi wa fi alwaqti alladhi yanbaghi an tudau shay'un fi mahalli. Maana yake hekima ni kuweka jambo position ifaayo, kufanya jambo linalofaa katika sehemu ifaayo na wakati unaofaa. Ndio maana ya hekima, na Mwenyezi Mungu alimpa hekima. Basi usiku ule basi yule mchunga mbuzi siku moja alipomwona kabadilika sana Luqmani akamfuata. Anta Luqman, wewe si Luqmani? Anamwambia naam, ana Luqman. Anta min bani Hashas, wewe unatoka katika Bani Hashas? Anasema naam, mimi natoka katika Bani Hashas. Anta ra'i al-ghanam, wewe unachunga mbuzi? Anamwambia naam. Anta aswad, wewe ni mweusi. Luqmani akamshangaa, hayo matatu yote kweli yamejificha kwangu mimi. Fa amma sawadi fa dhahiru, lakini weusi wangu unadhihirika. Hasa kitu gani kinakupelekea mpaka kujua mengi kutoka kwangu? Luqmani anamwambia, akamwambia, ninachotaka kujua mengi, ninachotaka kuona mengi, au ninachotaka kufahamu wingi wa mambo sasa hivi umekuwa nayo Luqmani, kama wewe sijapata kuona. Watbu nnasa bisata wa ghashiyahum baba waridahum au waradahum qawli, watu wameridhika jinsi ulivyo, wametosheka na maneno yako, wamezunguka katika mlango wako, wanakutaka wewe Luqman kwa sababu ya hekima. Sema naam, hekima ndizo zinazofanya mtu afikie daraja hii. Basi siku moja alipewa mbuzi Luqman, kapewa mbuzi. Idhbah lana hadhihi shata ya Luqman, hebu tuchinjie huyu mbuzi Luqman. Fadhabahaha, akamchinja mbuzi yule, alafu akaambiwa akhrij minha akhbatha mudghatayn fiha, hebu tutolee nyama mbili zilizokuwa mbaya. Fa akhraja al-lisan wal qalb, Luqmani akatoa katika yule mbuzi ulimi na moyo, akaviweka pembeni. Famakatha bihi ma sha Allah. Alafu akapewa mbuzi mwingine, idhbah lana wa hadhihi shata, tuchinjie basi na huyu hapa. Fadhabahaha, akamchinja Luqman. Akaambiwa tena akhrij minha atyaba mudghatayn fiha, hebu tutolee nyama mbili zilizokuwa nzuri sana. Mwanzo kaambiwa nyama mbili zilizo mbaya, hapa anaambiwa katika mbuzi mwingine nyama mbili zilizo nzuri sana. Akatoa al-lisan wal qalb, ulimi na moyo, katoa tena kwa mara ya pili. Wale watu wakamuuliza, amartuka an takhruja akhbatha mudghatayn fiha fa akhrajtahuma wa amartuka an takhruja atyaba mudghatayn fiha fa akhrajtahuma, ma ma'ana? Tumekuamrisha utoe nyama mbili zilizo mbaya umetoa, na tumekuamrisha tena utoe nyama mbili zilizo nzuri umetoa.
Kuwajibu, innahu laysa min shay'in akhbatha minhuma idha khabutha wa laysa min shay'in atyaba minhuma idha taba. Hakuna viwili vitakavyopata uzuri kama viwili hivyo, na hakuna vibaya vitakavyopata ubaya kama viwili hivyo, ulimi na moyo. Moyo ukisema sitaki, basi ulimi utatanguliza tusitaki. Moyo ukisema nataka, ulimi nao hauna sababu ya kusema nami nataka. Viwili hivyo. Luqman akatosheka na kuwajibu hivyo, akaenda zake. Huyo ndo Luqmanul Hakim. Lakini sio lengo, nilikuwa nataka nikuonesheni tu alikuwaje Luqman mwenyewe. Alikuwa anasema kumjibu aliyekuja kumuuliza, hebu nipe fadhila zako mpaka ukawa ni hakimu. Anasema hafidhtu faraji wa ghaddi basari wa hafidhtu jari wa qawli sidqi. Alafu akammalizia na neno jingine akamwambia, wataraktu ma la yani, jicho langu nimeliinamisha, sitizami ya watu, sizungumzi aibu za watu, kauli zangu ni za kweli, nimehifadhi utupu wangu na nimemhifadhi jirani yangu na anayonifanyia labda katika mazuri au katika mabaya. Haya ni katika maneno yake. Lakini Mwenyezi Mungu alisema, mimi katika Qur'ani sikuthibitisha hayo yote. Walaqad a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru linafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Mwenyezi Mungu anathibitisha mwenyewe, nimempa hekima Luqman, sikumpa utume, hekima nimempa apate kumshukuru Mola wake. Mwenye kumshukuru Mola wake ameshukuria kwa nafsi yake. Hapa tunathibitishiwa Luqman katoa hekima. Sasa twende mimi nanyi wazazi. Leo nadhani baada ya kutoka hapa msikitini itakuwa ni mabadiliko sasa kwa vijana wote ambao tunawaona katika asri yetu ya sasa wamebadilika. Kila mmoja anajiona yeye ndio baba yao, yeye ndio taifa lao, na yeye ndio asri yao. Hakujua kama kuna baba lao zaidi ya hao. Nadhani wapo zaidi. Tusikilize wasia wake na wazazi, mtakuwa ni nukta tutahawul kwa vijana wenu kutoka leo, na mimi pia. Mmoja alikuwa anasema man alladhi ya'muru an-nasa bit-tuqa wa huwa ghayru taqiyin ka tabibi alladhi yudawi an-nas wa huwa alim. Anawaambia watu kuweni kadha, kuweni kadha, na yeye sio katika wale, basi kama daktari anayetibu wagonjwa wakati mwenyewe na maradhi. Naomba Mungu aniepushie mimi maradhi haya kwanza, alafu awaepushie watoto wenu wazazi wa Kiislamu mlio hapa mmehudhuria. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya. Luqman aliposema kumwambia mtoto wake huku anamuonya. Sasa kwa nini tusiwaonye watoto kule nyumbani? Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. As-sab'atu mubiqatu yawm al-qiyamah awwalahu ash-shirku billah. Mambo saba yanayoangamiza kesho kiyama mtu atampeleka motoni. La mwanzo limetajwa ni shirku, al-kabair, madhambi makubwa, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kaanza na tauhidi katika nyumba yake Luqman. Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, shirki ni dhambi iliyo na dhulma kubwa. Wa man yushrik billah, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Au Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu atasamehe madhambi mengine, lakini si dhambi ya shirki. Unamshirikisha Mwenyezi Mungu ikiwa katika ibada zake, katika sifa zake, katika uungu wake, katika dhati yake, popote pale utakapomshirikisha Mwenyezi Mungu, basi wewe utaingia katika ithmun adhim, madhambi yaliyokuwa makubwa, hausameheki kesho kwa Mwenyezi Mungu. Man mata wa huwa la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna wa man mata wa huwa yushrik billahi shay'an dakhala an-nar. Ukifa umemshirikisha Mungu utaingia motoni, ukifa hujamshirikisha Mwenyezi Mungu utaingia peponi. La tushrik billahi ya bunayya. Kwanza nakwambia usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu kumuingiza katika sifa zilizokuwa si zake. Na ndio asri yetu sasa hivi tumejaliwa na mambo ambayo watu wanashirikisha sana katika ibada zake Mwenyezi Mungu. Alafu Mwenyezi Mungu akaingiza aya ambayo ni mnasaba tu, lakini si katika maneno ya Luqman. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir.
Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wazazi wako wawili tunakuhusia sana kuwafanyia ihsani. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Fanya ihsani kwa wazazi wako wawili. Aya ni mnasaba na maneno ya Luqman. Fanya ihsani kwa wazazi wako wawili. Ewe kijana mwenzangu ambaye wazazi wako wa hai sasa hivi, utakuja kumtaka kumfanyia ihsani wakati hayupo tena. Wasaina al-insana biwa hamalatu ummu, mama naye fanya zaidi. Yule aliyekuja man husni al-islamu al-mar'i, nani nikae naye zaidi sana? Ummuka, ummuka, ummuka thumma abuka, mama yako, mama yako, mama kisha baba. Mwisho dhahabu, fedha, gold zote kapewa yeye, baba yake kapigiwa makofi akamwende zake. Fanya ihsani sana kwa mama yako mzazi, lakini kitu gani? Usisahau kunishukuru mimi na wazazi wako wawili. Lakini wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm, hawa wazazi wako wawili wakikushirikisha katika jambo huna elimu nalo, fala tuti'huma, usiwe na taa kwao, ondoa taa. Sasa mwanangu, njoo nikuchukue kidogo, nataka nikupe mikoba. Sasa hivi nakuona umri wako umepevuka, nataka nikupe mikoba aliyoiacha babu yako kanirithisha mimi, chukua hii. Huu mswala nikalia mimi katika miaka 30 iliyopita, na wewe kaa tena hapa na kuvisha kidani hichi, wewe utakuwa ndio mkuu wa diningi kule mwanangu, baada yangu mimi. Ya abi madha tafal? Iliposhuka hii aya wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, kuna bwana mmoja alikuwa ameficha Uislamu wake khaufan ala ghadabi ummihi, anahofia mamake ataghadhibika sana. Alikuwa akiitwa Sa'd ibn Malik. Huyu bwana kaficha Uislamu wake, lakini iliposhuka hii aya tu sema sasa mama anaenda kumdhihirishia Uislamu wangu. Alipofika mbele ya mama yake pale, mama yake akamtizama, akamweleza yule bwana mama yake zile habari, akamwambia ya bunayya, ma alladhi hadha al-amru ahdatha alayya, unanieleza nini hili jambo kwangu, mbona sikuelewi? Anasema naam mama, kama nilivyokuambia, sasa nimeingia katika Uislamu. Akamwambia mwanangu, kama hujaacha hiyo dini yako, la akul, sili wala ashrab wala sinywi hata amutu, mpaka nife, na nitatangaza mtaani kwamba wewe ni katilu umma, unamuua mama yako. Na Saad ibn Malik alisifika katika ardhi ya Makka kama birru ummihi, mtu aliyemfanyia wema wa mama yake mzazi kama yeye hapatikani. Sasa akitangaza huko nje, watu si wataona hii ni mtihani. Ikapita siku ya mwanzo mama hajala, siku ya pili mama hajala, siku ya tatu mama hajala. Sasa ishampata njaa kweli kweli. Akaja Saad ibn Malik akamwambia mamake, ya umma, mama, nataka nikwambie kitu. Ta'lamina wallahi law ja'alaki Allahu mi'atu nafsin la kharajat nafsan nafsan ma taraktu dini hadha li shay'in fa in shi'ti fakuli wa in shi'ti la takuli. Fahamu Mungu angelikupa nafsi 100 itoke moja badala ya nyingine, nazitizama tu 1 2 3 4 mpaka 100, nazitizama tu zirudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mimi juu ya kuiacha dini hii ya Uislamu sasa hivi siachi. Ukitaka kale, usipotake usile. Mtoto anamjibu mama yake maneno kama naam, pana thibiti hapa lau kama utafanya. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, ankushirikisha katika jambo huna elimu nalo, fala tuti'huma, simtii. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, usisahau ishi nao kwa wema. Wattabi sabila man anaba ilayya, fuata ile njia tuliyokufundisha wewe, tuliyokujuza wewe. Thumma ilayya marji'ukum, kisha mtarudi kwetu kesho kiyama, na tutakupeni habari ya yale yote mliyofanya. Turudi kwa Luqman, wasia wake. Haya ni mambo aliyoingia katikati. Ya bunayya aqim, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal, fahamu kwamba jambo lolote lile utakalolipata wewe, hilo jambo fatakum fi sakhratin, litakuwa labda linatoka katika majabali huko mapango, au fi samawati, au linatoka mbinguni, au fi ardhi, au linatoka katika ardhi. Yati biha Allah, halileti fulani. Ukijiona umeshirikishwa, umeingia katika dhulma kubwa, usimsingizie fulani, yati biha Allah. Ukiona mambo yako hayaendi vizuri, usimsingizie fulani, yati biha Allah. Ukiona kila ya fulani, la, yati biha Allah. Haya yote analeta Mwenyezi Mungu. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran Khairan yara. Ukifanya jema, ukifanya baya utalikuta, ukifanya ovu yati biha Allah. Katika aya nyingine, ataina biha, tutalileta lote lile utakalokuwa unafanya. Usimsingizie tu fulani kanifanyia haya mimi, jirani yangu, yati biha Allah, aletaye ni Mwenyezi Mungu. Haya, Mwenyezi Mungu ana habari na yote yanayotendeka katika ulimwengu. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Jambo jingine mwanangu, ya bunayya, simamisha sala. Waislamu hapa nataka kukuchukueni nadharia kabisa na kuziteka akili zenu, mwarudie sasa watoto wenu, msiwaache wapotee. Lau kama hakutafanya haya katika ulimwengu, sisi tutakuja kuona umebadilika tofauti na ulipotokea. Vyovyote vile tutakavyokuwa tumewanyamazia kimya, basi tusilaumu nafsi zetu, tusilaumu ulimwengu, ulaumuni nafsi zenu. Naam, msilaumu yanavyokwenda. Al-Imamu Shafii anasema msizilaumu siku wala ulimwengu, kila kitu kiko vile vile. Laumuni hayo mambo yenu mnayoyafanya wenyewe. Mmenyamaza kimya kwa watoto wenu mpaka tunakuta leo vijana takriban nusu na robo wameharibika. Mimi na wenzangu sote tumeharibika. Naam, lakini Mwenyezi Mungu atutoe katika makundi hayo biidhnillahi taala. Aqimis salata, simamisha sala. Wa'mur bil ma'ruf, amrisha mema, usichoke, panda sehemu yoyote, zungumza kama hili linastahili kuzungumza, usiogope, sema. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, baya liweke wazi hili baya. Alhalalu bayyinun wal haramu bayyin, alma'rufu bayyinun wal munkar bayyin. Mabaya yako wazi, yalikuwa mazuri pia yako wazi, yazungumze mwanangu. Lakini jambo jingine, wasbir ala ma asabak, utapewa mitihani, utasibiwa, watakusema, watakupiga radi, utatukanwa sehemu zote hizo. Wasbir ala ma asabak, kuwa na subra tu, endelea kuwa na subra mwanangu. Anasema bwana mmoja mwandishi wa kitabu cha Usulu Thalatha, ukikisoma katika tauhid utaambiwa mambo haya. Mwanzo kabisa katika mazungumzo yake anasema alilmu alamalu bi ad-da'watu ilayhi as-sabru ala al-adha fihi. Kuwa na elimu, ilinganie elimu, ifanyie kazi elimu yako hiyo, alafu ilinganie elimu yako hiyo, alafu kuwa na subra kwa yatakayokusibu. Naam, utasibiwa, lakini usichoke katika kulingania. Hiyo ndio azma ya wenye kufanya ile jambo. Halafu mwanangu, wala tusair haddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, watu usiwakalie kwa macho ya dharau. Kuna baadhi ya vijana naam, wanapita pale mbele ya watu wazima, hata taslima hawana, ile salamu hawana. Wakati Luqman anamwambia mwanawe, mwanangu, utakapopita katika maskani za watu wapige silaha ya Uislamu, na silaha ya Uislamu ni salamu, assalamu alaikum warahmatullah, alafu pita, alafu kakae kitako katika majlisi. Ukiona wanazungumzia ya dini, zungumza na wewe. Ukiona wanazungumzia ya dunia, inuka nenda katika maskani nyingine ukakae. Alafu akamwambia mwanawe, ya bunayya innal hikmata jalasatil masakinu inda majalisil muluk, hekima inamweka mtu aliyekuwa maskini mbele ya vikao vya watu matajiri katika ulimwengu. Kuwa na hikma mwanangu. Luqman hasamwambia, wala tusair haddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Inna, katika aya nyingine, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhrika al ardi wa lan tablugha al jibala tula, huwezi kuyafanya majabali yakawa marefu wala kuiangamiza ardhi kwa mwendo wako wa kujidai hata siku moja, utakuwa chini yake tu. Usiwaangalie watu kwa dharau abadan, wala usitembee katika ardhi kwa kujidai. Mungu awapendi watu hao. Waqsid fi mashik, nenda mwendo wa baina baina, usiwe na takaburan jabbaran anidan. Sayughdhibuka rabbuk, Mwenyezi Mungu atakuchukia. Usiwe na tabia hizo. Waqsid fi mashik, mwendo wako ufanye wa katikati. Waqdud min sautik, sauti lako lishuke. Inna ankara al-aswati la sautun hamir, sauti iliyochukiza kama ya punda, hakuna sauti nyingine iliyochukiza zaidi yake. Na hapa maulama wakazama zaidi. Sasa wale vijana wa baba lao wanisikilize vizuri hapa. Maulama wameistambit vipi hapa? Wanasema hii sauti iliyochukiza ni sauti za wote aghniyaul juhala, wale waimbaji wale wajinga. Naam, ndio hao hao wanatufuti Sisi vijana, basi nakupeni taarifa kama hamjui. Katika Qur'ani wametaja waqsid fi waghdud min sautik, sauti yako ishushe, sauti yako ishushe, zungumza yaliyopendeza, sauti yako ishushe, kaa na watu vizuri. Inna ankara al-aswati, sauti zilizochukiza ni wale wenye kuimba nyimbo za kijahilia, na sisi tumekaa tunasikiliza. Naam, baba lao, kaka lao, taifa lao, timu yao, ndio tunadunda vijana, si ndio? Basi nakupeni taarifa hiyo, ndio ilivyo. Inna ankara al-aswati la sautul hamir, sauti iliyochukiza ni sauti ya punda. Wote hao kesho kiyama wenye kuwa na sauti hizi za nyimbo katika moto wa Jahannam watakuwa wana sauti tatu zinatoka. Sauti ya mbwa itatoka ya mwanzo, sauti ya nguruwe itatoka ya pili, na sauti ya punda itatoka ya tatu. Wanasema nini? Sikiliza hizi aya. Mwenyezi Mungu anasema wahum yastarikhuna fiha, watakuwa wanapiga makelele humo, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, Mola wetu tutoe tukafanye matendo mema badala ya yale maovu tulikuwa tunayafanya. Mwenyezi Mungu awaambie awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir, hatukupeni umri mkamnajidai kwa umri wenu, eh? Alafu tukakuleteni waonyaji ni kukataza, hamkuwasikia. Fadhuku fama lidhalimina min adhab, fama lidhalimina min nasir, onjeni adhabu kali. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawzal mustaghfirina wa najata tajibin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asri alayki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala hafidh an-natiq bit-thawabi amiril mu'minin sayyidina Umar al-Faruq, wa ala jami'il Qur'an man istahya bihi al-malaika أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى أسد الله أبا الحسنين أبي التراب أمير المؤمنين سيدنا علي الحيدر، وعن ستة الباقين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك المشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة